Mtazamaji wa Phinu TV, moja kwa moja tuko moja ya duka kubwa sana hapa katika soko la Mpanda Hoteli, na humu ndani kama unavyoona ni sehemu ambapo pana bidhaa mbalimbali za wakina dada, wakina mama, lakini na watoto pia. Na moja kwa moja tunazungumza naye ndugu yetu huyu mfanyabiashara, atueleze tu yeye anaonaje tofauti ya miezi iliyopita na mwezi huu ambao tunaelekea sikukuu ya Pasaka. Yeye anaweza kutuambia upande wa biashara kwake ikoje, biashara ikoje, tofauti wa miezi iliyopita na mwezi huu wa sikukuu za Pasaka.
Naitwa Ali Juma Mkopi, ni mfanyabiashara hapa Mpanda Hoteli. Kwa ujumla biashara kwa miezi iliyopita na hii miezi tunayokaribia sikukuu kati ya Pasaka na tunaelekea sikukuu ya Idi. Kwa ufupi biashara inaenda taratibu, sio kama siku za nyuma ambao mpangilio wa biashara ulivyokuwa unakwenda, kwa sababu ilikuwa mnapoanzia sikukuu basi mishemishe zinaanza za wateja. Sasa lakini sasa hivi kwa kulingana na miaka hii iliyokaribia kwa sasa hivi, kwa miaka hii sasa hivi, ina maana mpangilio wa kibiashara na wateja wamebadilisha system ya manunuzi yao.
Sawa. Labda mtu akiingia dukani kwako ni aina gani ya bidhaa ambazo anaweza kukutana nazo, na lakini pia ubora na pamoja na swala la bei likoje kwenye bidhaa zako?
Kwenye bidhaa zangu mimi nauza kwanza nguo za watoto. Nguo za watoto ni nzuri. Nina nguo za bei kubwa, nina nguo za bei ndogo, kwa sababu na kulingana na hali ya wateja wangu. Siwezi nikaweka nguo za bei kubwa zote, na yani kulingana mimi na wateja wa design yote. Mtu yeyote atakayekuja na hela ambayo inayomfaa kuanzia 10,000, kuanzia 15,000 kuendelea, nguo ya mtoto anapata mpaka shilingi 10,000.
Mtazamaji wa Phinu TV, kama kawaida bado tuko katika ziara yetu ya kuendelea kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hili la Mpanda Hoteli, na hapa ninaye mfanyabiashara mwingine wa bidhaa aina ya nguo, na moja kwa moja tutakwenda kwenye swali husika siku hii ya leo, ambapo tunajadili ama tunajaribu kuzungumzia kuhusiana na swala zima la biashara, utokaji wa biashara kwa kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya Pasaka pamoja labda na sikukuu ya Eid.
Nikizungumzia upande wa biashara, biashara ilikuwa ni ngumu sana hapo nyuma, wiki mbili kabla ya sasa. Biashara ilikuwa ni ngumu kutokana na kwamba mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa biashara zinasimama sana, sababu Waislamu huwa tuna mwitikio kidogo kuliko wenzetu. Lakini tunashukuru Mungu, hapa tunaelekea katika Pasaka, biashara imeanza kufunguka.
Utuambie imeanza kufunguka kwa aina gani? Tafsiri yake wateja ni wa kutosha hivi sasa na biashara inatoka kama ambavyo ulitarajia?
Hapana, wateja hawajaanza kufunguka kivile kutokana na kwamba tumetoka katika miezi migumu, mwezi wa kwanza na wa pili, pia tumeingia katika mfungo. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida ndio tunaelekea katika msimu wa mazao. Tunajua mkoa wetu tunategemea sana mazao.